Bwana, kutoka Arusha hadi US of A Marekani, namzungumzia mwanamuziki wa kike Vanessa Mdee aliyeupora moyo wa mwigizaji na mwanamuziki pia kutoka Marekani Rotimi. Na kuna kipindi aligonga sana vichwa vya habari na bado anagonga vichwa vya habari. Ila hapa niko na orodha ya mambo 10 usiyoyajua kuhusu wapenzi hawa, yani Vanessa Mdee na Rotimi, tukianzia nafasi ya 10 hadi nafasi ya kwanza. E bwana karibu twende nalo. Jambo la 10 ni kwamba wawili hawa ni wasomi wa chuo kikuu. Rotimi ni msomi wa bachelor degree upande wa communication toka Northern Western University nchini Marekani, huku Vanessa Mdee naye amesomea law kutoka Catholic University of Eastern Africa nchini Kenya. Jambo la 9 ni kwamba Vanessa Mdee ametokea kwenye video ya Rotimi ya wimbo wa Rotimi unaoitwa Somebody, ikiwa ndio kazi ya kwanza ya kisanaa kufanya pamoja. Hata hivyo, V alitokea kwenye video ya wimbo aliyekuwa mpenzi wake Jux katika wimbo wa Asisikii, ikiwa pia ndio kazi ya kwanza kufanya pamoja. Jambo la 8 ni kwamba kwa mujibu wa Vanessa Mdee mwenyewe anasema Rotimi anampenda sana Mungu, ni mkarimu, anapenda watu, anajielewa, anajitambua, ana hekima na huwezi kumdanganya kwa kitu chochote kile. Jambo la 7 ni kwamba vitu anavyoweza kufanya vizuri Vanessa Mdee ni muziki na utangazaji wa TV na radio, wakati upande wa Rotimi ni muziki, uigizaji na mitindo. Jambo la 6 ni kwamba kabla ya kukutana, Vanessa Mdee alikuwa anafahamu zaidi nyimbo za Rotimi, lakini upande wa filamu sio sana. Ni mara chache aliweza kuangalia tamthilia ya Power iliyompa umaarufu zaidi Rotimi. Jambo la 5 ni kwamba kipindi Rotimi anakaribia kuanza kushuti filamu ya Come to America sehemu ya pili, aliambatana na Vanessa Mdee hadi studio za Tyler Perry ambazo ni maarufu zaidi duniani kwa uzalishaji wa filamu. Jambo la 4 ni kwamba kwa mujibu wa Vanessa Mdee ilimchukua siku 2 pekee kutambua kuwa Rotimi ndiye mwanamume ambaye atakuwa naye maisha yake yote. Hiyo ni baada ya kwenda naye mapumziko pamoja ambapo walizima simu zao kwa kipindi chote walichokuwa pamoja. Jambo la 3 ni kwamba siku ambayo Rotimi anakutana na Vanessa Mdee, V alikuwa na mdogo wake Mimi Mars, na siku hiyo hiyo ndio walibadilishana namba za simu na kuanza kuwasiliana, ingawa tofauti wa masaa kati yao ilikuwa changamoto hapo awali. Jambo la pili ni kwamba Vanessa Mdee na Rotimi wamezaliwa mwaka mmoja, mwaka 1988, ila bibie V kamzidi mshikaji kidogo na miezi, manake V amezaliwa Juni 7 mwaka 1988 mjini Arusha, huku Rotimi akiwa amezaliwa Novemba 30 mwaka 1988 huko New Jersey, Marekani. Halafu jambo la kwanza ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa walikutana Julai mwaka 2019 kwenye tamasha la Essence Festival nchini Marekani, ambapo wote walitumbuiza kwa wakati tofauti na kwenye jukwaa tofauti pia kutokana na mipangilio ilivyokuwa. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana tukutane kwenye video ijayo.